Ya kwanza ya kukabiliana na changamoto za maisha, ya kwanza ni kufanyaje?
Kukubali.
Kukubali kwamba tatizo lipo na ni kawaida kwenye maisha. Haijalishi ni kubwa kiasi gani, lakini lipo. Na wewe sio wa kwanza. Kuna watu wamepitia matatizo makubwa sana. Kuna mtu anaitwa Yusufu, alikanwa na ndugu zake. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, na hajakosea chochote. Eti wewe kwa sababu tu mume wako amekukosea unaona dunia yote haifai, mchumba amekuacha unaona dunia yote haifai. Kwa sababu aliyeahidi kukuoa amegairi, unakata tamaa? No! Biblia inatueleza ni vitu vya kawaida visikushangaze kutokea duniani, ni changamoto za kawaida. Mbona Yusufu alikanwa na ndugu zake, aliuzwa na ndugu zake, nusu kuuawa na ndugu zake, ni kawaida. Lakini aliishia kuwa nani mwishoni? Waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Akawasaidia wale ambao walikuwa wamemfanyia mabaya. Ndio kanuni ya maisha. Yoyote anayekufanyia ubaya, ukipambana naye umepoteza. Lakini ukikubali na ukweli kwamba amenifanyia ubaya, ila hapa sio mwisho, ukasonga maisha yako, Mungu anakuinuaga, alafu yule anamleta umsaidie, aone aibu, ajifunze kwamba kumbe wanaoonewaga Mungu anasaidiaga. Usibishane na mtu. Kuna matatizo mengine kimbia, usikabiliane nayo, utakufa. Kubali kwamba lipo, alafu angalia solution iliyoko hapo. Kama ni ya kukimbia, kimbia. Kama ni ya kunyamaza, nyamaza. Kama ni ya kuongea, ongea. Kama huna solution yoyote ya kufanya, nenda mbele za Bwana akupe hekima. Sio kila changamoto ni ya kuisolve, nyingine za kukimbia. Musa huyu hapa aliona kabisa kwamba hapa hali ni tete, akaamua kukimbia. Amen.
Amen.
Lakini David naye alikuwa anawindwa na Sauli auawe. Ni changamoto na anakosa eti. Alikuwa anawindwa na Sauli ili auawe, akakimbia na akajificha sehemu. So ni kawaida hata sisi wahubiri wa Injili kuna wakati katikati tulikuwa tunawindwa tukakimbia kidogo. Ndio hekima iliyopo kwa wakati huo. Hawe baki hapa, Baba, katika jina la Yesu najua utanilinda Bwana, mabaya hatanipata. Amekuambia kimbia, unasema Bwana mabaya hatanipata. Pona yako ni kukimbia. Yesu mwenyewe alikimbia. Alafu wewe unajikaza, sikimbii, hapa nilipo Bwana atanitoa. Bwana atakwambia umekosa hekima mwanangu, acha ufe sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daniel naye alitupwa kwenye tundu la simba na upako wote alikuwa nao na Mungu aliyekuwa naye, akatupwa kwenye tundu la simba. Changamoto hii hakukataa, alikubali na akawa tayari kwa lolote lile. Alikubali changamoto yake, wewe unaikataa sasa, lakini mwisho wa siku alishinda. Paulo naye alikuwa gerezani. Je, alikufa? Hajafa. Na upako aliokuwa nao mpaka akiwa gerezani, malango ya gereza yanafunguka, lakini alishindwa kuepusha askari wasimkamate. So kuna wakati mwingine kubali tatizo lipo, ingia kwenye mchakato wake, ukimwamini Mungu, ukiwa na amani katika Kristo, alafu solution itapatikana hapo. Sio kila vita upigane, zingine acha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe aliteswa na upako wote alikuwa nao. So kama Yesu aliteswa, wewe ni nani? Kama Yesu alifanywa mabaya, wewe ni nani? Kwa nini ukaze fuvu kwamba mimi hapa sitoki? Mimi hapa mimi haitaki kuwa hivi. Na upako, kwa nini matatizo yanakuja? Yatakuja tu. Ni kanuni ya maisha. Amen.
Amen.
Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, fahamu hivi kwamba tatizo sio kubwa kuliko Mungu uliye naye. Itakusaidia. Tatizo lolote likija mbele yako hivi pap, amini hiki, tatizo sio kubwa kuliko Mungu uliye naye. Hata kama kibinadamu ni kubwa sana kiasi ambacho huoni mpenyo, huoni tumaini, huoni mwelekeo, unaliona kabisa tatizo hili hapa ni kubwa, haujui tufanyeje ili utoke, lakini bado kwenye akili yako jua jambo moja, tatizo sio kubwa kuliko Mungu uliye naye. Tatizo sio kubwa kuliko Mungu uliye naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukifahamu hilo, utaishi maisha ya amani sana. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu.
Nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Okay. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Wapi? Duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, si ndio? Na tayari mmesha washinda, kwa kuwa aliye ndani yenu ninyi Ni mkubwa kuliko wa dunia. Okay, duniani mnayo dhiki. So mambo yote ya duniani, yote ya duniani na ukubwa wake wote, changamoto zake zote, tumeambiwa sisi tumekwisha zishinda kwa sababu tunatokana na Mungu.
Na Mungu.
Na aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliyeko kwenye hii dunia. So yoyote anayekudogosha kwenye hii dunia, yeyote anayekunyanyasa kwenye hii dunia, yeyote anayekufanyia mabaya kwenye hii dunia, ukweli dhahiri ni huu: pamoja na anavyoweza kufanya kwako, hajui jambo moja, wewe ndani ya Kristo ni mkubwa kuliko yeye. So yeye ambaye uko ndani yake ana uwezo wa kuyasovu yote ya hii dunia ambayo ni changamoto. Na ndio maana nakwambia jambo la kwanza, jambo la pili, jiaminishe hiki, hata kama akili yako haiamini, wewe aminishe tu, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko haya. So Mungu wangu ni mkubwa kuliko hizi changamoto, nitashinda, nitavuka, sitabaki hapa milele, nitatoka hapa, nitashinda. Jiaminishe hivyo. Unaona kabisa kuna mlima wa jaribu mbele yako, wewe amini jambo moja, Mungu wangu ni mkubwa kuliko haya. So kwa kuwa ni mkubwa kuliko haya, ameniambia niwe na amani ndani yake. So mimi nakuwa na amani ndani yake nikijua nashinda. Haleluya, haleluya.
Amen.
So ushindi ni lazima. Maadamu Yesu yuko ndani yako, changamoto zote ambazo zipo leo hazidumu. Hazidumu. Acha kuambia, msishangazwe na majaribu yanayokuja kama moto. Ni kawaida. Ni kawaida na mnashinda. Kwani kwa kuwa aliyeko ndani yetu ni mkubwa kuliko yule aliyeko kwenye hii dunia. Amen.
Amen.
So matatizo yanaweza yakawa ya kiuchumi, hamna hela, unapambana apate hela, haupati hela, ni kawaida, sio wewe wa kwanza. Matatizo ya kifamilia, ndoa yako, ndugu zako, wazazi wako, hakuna amani, hakuna utulivu kwenye ndoa, kwenye familia, bado hayo ni ya kawaida. Ukubwa wa hayo matatizo sio makubwa kama uwezo wa Mungu tuliye naye. Amen.
Amen.
Afya pia, hata kiafya unaweza ukawa na tatizo, changamoto ya kiafya. Ukiwa na changamoto ya kiafya, hata kama unaona kabisa huu ugonjwa unanimaliza, huu ugonjwa unaniondoa, jiaminishe jambo hili. Unajua kitu mwingine watu wanakufa na matatizo, sio na magonjwa, sio kwamba ugonjwa ni mkubwa. Amepokea ukubwa wa ugonjwa, ameona kabisa hamna tumaini, akili yake inakufa kidogo kidogo, akili yake inapoteza matumaini kidogo kidogo. Hata kama umepimwa umeambiwa una HIV, hata kama umepimwa umeambiwa una kansa, hata kama umepimwa umeambiwa una ugonjwa fulani, na unaona kabisa na kila siku unaongezeka, siku utakapokubaliana kwamba huu ugonjwa unanimaliza, ndo siku matumaini yanaanza kufa kidogo kidogo, mwisho wa siku kifo kinaingia. So nini unapaswa kufanya? Kubaliana na ukweli kwamba ugonjwa upo, ila amini Mungu bado analo neno kwenye ugonjwa.
Amen.
Ni kweli umepimwa una HIV, ni kweli umepimwa una kansa, ni kweli umepimwa una ugonjwa fulani, ni kweli, na hata wewe mwenyewe unaona hali inazidi kuwa mbaya. Utakaposema hivi basi tena, akili yako kishaamini basi tena, ndio matatizo yanazidi kuzaliwa kila leo. Ulikuwa mgonjwa mmoja, yanazaliwa na mengine. Ulikuwa mgonjwa mmoja, yanazaliwa na mengine. Mwisho wa siku yanakuwa ni mengi, unakufa. So unatakiwa ukatae. Unakataje? Ni kweli na ugonjwa huu, ni kweli, lakini ni kawaida. Mungu wangu ana uwezo kuliko huu ugonjwa na nitavuka. Huu sio mwisho wa maisha yangu. Na kila siku kuwa na tumaini jipya.
Amen.
Kuna watu wanahitaji tumaini tu, wasonge mbele. Tumaini tu. Anahitaji tumaini tu, anahitaji kuambiwa unatoka hapa, hukwami. Mimi nakwambia hautakaa kwenye ugonjwa milele, unatoka. Kuna watu washaumwa kansa na wamepona, HIV na wamepona, magonjwa makubwa, mavisukari, mapresha wamepona, mafigo wamepona, maini, makongosho wamepona, moyo mkubwa wamepona, na wewe unapona.
Amen.
Acha kuamini kwamba hapo ndio mwisho, jipe matumaini tena.
Amen.
Nyanyuka hapo ulipoanza kusema mimi ni mzima. Kila siku amka sema mimi ni mzima. Kama daktari amekwambia unywe dawa kutu mara tatu, sijui nini, moja mara tatu, naye jipe dozi ya moja mara tatu ya neno, mimi sio wa kufa, ugonjwa sio wa kuniua. Yesu anasema ugonjwa wa Lazaro sio wa kumuua. Hata ulipomuua Lazaro alifufuka tena, kwa sababu Mungu alishasema huu ugonjwa sio wa kumuua. Naye jiambie, kansa haitaniua, pressure haitaniua, figo haitaniua, nitakuwa mzima muda si mrefu, uponyaji unaingia ndani yangu. Usikubali kwamba wewe ndio mwisho wa maisha, bado unalo tumaini tena. Wewe haufi leo, wewe unaishi.
Amen.
Wewe unaishi.
Amen.
Wewe unaishi.
Amen.
Katika jina Yesu, wewe unaishi.
la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Inaweza kawa la ugonjwa, usikubali kuue, usikubali kuue, usikubali likuue. Usikubali likuue. Kinapososhire bwana nitumia taarifa kadhaa hapa, tunaendelea. Okay, kingine ni kwenye huduma. Huduma yako inaweza kuwa ni changamoto, haikui, haiongezeki. Na wewe unaangaza wenzako zinakuwa, unasemaje? Ah, mimi sijaitwa bwana, nimejiita. Nani kakudanganya? Kwani aliitwa lazima awe na mamilioni ya watu? Unaweza ukawa umeitwa kwa ajili ya mtu huyu mmoja tu.
mmoja
Wewe umejipimia kwenye umati wa watu. Umejipimia kwenye umati wa watu, unaona hapo ndo Mungu amekubamiza. Hamna. Wewe hubiri injili, aliyeko mbele yako ni mmoja, mpe injili sawa sawa. Pengine huyo akipona ndo wanaenda kuhubiria maelfu ya watu. Wewe unang'ang'ania unataka umati. Hapana. Hapana. So changamoto za kawaida zitakuja, ila usiambie jambo moja, Mungu wangu ni mkubwa kuliko hizo changamoto. Changamoto ya kifamilia, ya kibiashara, ya kiafya, ya kihuduma. Kuna watu wamejipimia kwamba kwa sababu hana watu wengi kanisani hajaitwa na Mungu. Narudia kusema hivi, unaweza ukawa umeitwa kwa ajili ya mtu huyu mmoja tu. Wewe umejenga kanisa kubwa, unataka umati, unaenda redioni, unalipa gharama kubwa, watu hawaji, wanakata tamaa. Kumbe Mungu amekuitia mtu mmoja tu. Akiokoka huyo kazi imeisha. Sijawahi kuona Anania akichunga kanisa. Yaani nimemwona Anania akimsaidia mtu mmoja tu Paulo. Baada ya Paulo amekuwa mtu mkubwa wa kushangaza dunia. Lakini alitokea kwa mtu huyu Anania.
mmoja,
Sasa hebu waza, Anania anawaza kuhusu kanisa. Anawaza kuhusu sisi, mbona sina watu wengi? Paulo peke yake huyo ni mtambo unatosha. Light kama angekata tamaa, asingekutana na Paulo. So na wewe pengine hujaitoa mamia ya watu, umeitoa wachache hao. Wale wakikuwa watenda zao watafanya kazi ya Mungu. Amen.
Amen.